1964 ambayo ndio haya yatasherehekewa kesho, kwamba alipinduliwa pale ni kwamba ni sultani, kulikuwa anatawala sultani Mwarabu ndo kapinduliwa. Serikali iliyopinduliwa ilikuwa ni Waziri Mkuu Mohamed Shamte ambaye anatoka kwenye chama cha ZNP ZPPP, na katika historia huyu Mohamed Shamte pia alikuwa yuko kwenye ile Afro Shirazi Party, lakini baadaye walitoka kwenye ile Afro Shirazi Party wakaunda ile ZNPP, halafu na baadaye wakaja wakaungana na ZNP, yani Zanzibar Nationalist Party. Kwa pamoja wakaja wakapata ushindi wa 63 na hatimaye wakaja wakaunda wakapata uhuru, serikali yao ikapata uhuru na wakaenda UNO kwenda kuhutubia baada ya kuwa Zanzibar ina kiti chake Umoja wa Mataifa. Mtazamo wa wasomi wanatazama mapinduzi kama ni jambo ambalo lilikiuka, yani lilichukua haki za watu, kwa sababu hapakuwa na ridhaa ya wananchi yani katika swala la mapinduzi.